Naomba tu niwakaribishe. Yaani hii ni kampuni ambayo inasaidia kwa kiwango kikubwa. Ndio maana kauli ya kampuni hii inasema familia, inasema kazi, mwishoni benki, si ndio? Ikimaanisha nini? Sote tulipo hapa tunapenda kuwa na familia na familia yetu iwe na afya bora. Ndio maana ya Fukang kwamba ni familia na ni afya na kipato. Afya ikimaanisha familia inapaswa iwe na afya bora. Kwa hiyo ikiwa kwamba huna afya bora huwezi kuwa na kipato, si ndio? Ehe. Pesa zote zitakuwa zinaenda, si ndio? Hatimaye unaweza kupoteza maisha, si ndio? Kwa hiyo afya na kipato ndio jambo msingi sana la maisha ya binadamu. Na mimi nataka niwaeleze niliingiaje kwenye kampuni hii. Iliyonipeleka ni afya, wala sikuwa nataka kipato. Afya yangu ilikuwa inasumbua, hususan nilikuwa na swala la miguu lilikuwa linanisumbua sana, lakini nikaingia kwenye kampuni hii kwa sababu ya kutaka kutibiwa. Lakini nilipoingia, na wakati huo nimeteseka sana, nimeenda Muhimbili mara kadhaa, nimefanyiwa operation, nimefanya nini, lakini tatizo likawa bado linanisumbua. Kwa hiyo kilichoniingiza kwenye kampuni hii ni afya. Lakini wakasema pamoja unataka afya, unaweza kupata kipato. Kwa hiyo nikaingia kwenye afya, nikatibiwa tatizo langu, nikaendelea kuwa na kipato. Kwa hiyo nikapata afya nzuri kama inavyosema nani Fukang ni familia, nikawa na afya nzuri kama mnavyoniona. Baadaye nikawa na kipato. Baadaye nikawa na benki. Nilikuwa sijui hata benki wanafanyaje. Nilikuwa naona tu watu wanasimama benki, sielewi hata kuna nini. Lakini nikapata familia nzuri, nikapata kipato, baadaye nikawa na benki. Mwezi wangu wa kwanza nilisema nilianza tarehe 16, lakini nilipofika tarehe 30 nilipata bonus ya 150,000. Maokoto nilipata kama 80,000, yani hiyo faida reja reja. Faida ya kipimo nilipata 40,000. Kwa hiyo nikijumlisha hapo ni pesa ya kutosha. Nikasema kumbe huko kumeniponya afya yangu, lakini bado familia yangu imekuwa safi, lakini bado kipato na benki. Sasa najua naingiaje ATM, naingizaje kwenye benki, najua.
Makofi mengi.
Baada ya kuendelea kuifanya hii kazi, na kama tulivyosaidiwa hata tulipokuwa tunaanza kujifunza, inatakiwa uwe na watu wengi, yani tuseme uwe na familia, huwezi kufanya peke yako. Kama kiongozi alivyosema, mimi mwezi uliopita nimepata janga la nyumba yetu, familia nzima imeungua moto, nyumba yote waliokuwa hata kijiko. Kwa hiyo mimi sikuwepo, nilikuwa huko kwenye janga hilo la tatizo hilo, nimekaa miezi miwili, lakini nakuja kuangalia bonus na niambia nina 1,300,000, wakati mimi sijafanya kazi.
Makofi mengi.
Sijafanya kazi yoyote. Ni nini kilichokuja kunisaidia? Ni nimejenga familia kubwa. Kwa mpaka sasa nina watu 150 nyuma yangu ambao wanafanya kazi hii. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaeleze kwamba yani unaweza kusema kwamba Mchina ametuona kwa sababu sisi hali yetu ni ngumu kwa kweli. Yaani maisha yetu ni magumu sana. Na hatimaye hata tunafikia kufa ni kwa sababu ya umaskini. Lakini hizi dawa zinakusaidia kwanza wewe mwenyewe kuwa na afya bora. Kwa sababu afya ndio mtaji wa kwanza. Huwezi kusema kesho nitaenda sokoni, huwezi kusema nitalima, nitafanya nini kama una afya nzuri. Kwa hiyo hizi dawa zinatusaidia sana kwa afya zetu kwanza. Mimi ni shuhuda wa kwanza na mimi ni mtumiaji, ndio iliyonifanya niingie kwenye kampuni hii. Umeona? Kwa sababu nilitumia hizi dawa baada ya kupona, ndio nikawa shuhuda kwa wengine, na wengine walikuwa wananiona. Ndio maana nimekuwa na familia kubwa sana, kwa sababu walikuwa wananiona nateseka namna gani kutokana na tatizo langu. Kwa hiyo hatuelezei tu fursa ya biashara, lakini tunaelezea kwamba hizi dawa zetu zinafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, na hizi ni chakula. Kwa mfano, kuna dawa moja inaitwa Reishi. Hii dawa ni nzuri sana kwa sababu unaona hata wenzetu hao wa China, yani wanaishi mia na kitu ndio wanakufa. Hii dawa imetokana na uyoga ambao umeota juu ya mlima, na wenzetu hawa ni watafiti sana tofauti na sisi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo wakaangalia kwamba kwa nini huu uyoga unaota juu ya mlima mkubwa sana, umeona kina chake ni kirefu sana, kwa nini unaota huko? Wakaenda kufanyia utafiti ule uyoga, wakaenda kuchukua kule kwenye mlima, ndio wakatengenezea hii dawa Reishi. Inatibu mambo mengi sana, kutia ndani na kurefusha maisha. Hata makunyanzi ukitumia yanaisha.
Kwa hiyo tutumie kwanza, sisi wenyewe tuwe watumiaji wa hizi. Hizi ni chakula, sisi wenyewe kwanza tutumie, yani tuwe shuhuda. Mimi nimetumia mwenyewe, ndio maana nimekuwa shuhuda wa kuwaeleza wengine. Na ukitumia hizo dawa, yani kila siku utaonekana kijana. Mimi nani anaweza kunisema kwamba nina umri gani hapa? Labda mtu anaweza kukadiria. Naomba tu mtu akadirie umri wangu.
Hapo unaonekana na 38 au 35.
Mkosa sana. Mwingine anaweza kukadiria umri wangu mimi. Dada unaweza kujua, lakini wewe usiseme. Ehe.
Mimi siwezi kujua, lakini kwa jinsi ninavyokujua kwa wakati ule na kwa sasa, nitasemea wakati ule ulionekana kwenye miaka 50.
Hilo msitani. Kwa wakati ule.
Kwa wakati ule.
Kwa sasa.
Kwa sasa hivi. Yaani kwenye 40 na, yaani huko hapa katikati hapa.
Wewe unajua umri wangu. Ndio maana umetamka. Mimi na miaka 48.
Wewe ni mkubwa kuliko mimi.
Lakini sasa hizi dawa zinasaidia sana.
Unaongea kweli?
Umemzidi
Sasa unaona wewe hapo unaonekana kama mama yake. Lakini ukianza kutumia hiyo na wewe utakuwa kama kasichana.
Wewe hujatumia.
Mimi naanza.
Kwa hiyo nililotaka tuongee kwanza, tutumie hizi dawa kwa sababu hizi dawa sio sumu, hazina kemikali yoyote. Yaani ni kama chakula, umeona? Kwa hiyo tukitumia hizi dawa kwanza zinasaidia kuboresha afya yetu sisi wenyewe. Pili, jamani, mtu mwenye pesa unaoshinda pale nani benki pale, unaonaje kwanza hali yao jinsi ilivyo? Full kiyoyozi. Yaani kwanza hata kama zile pesa sio za kwao, wanayoshika shika tu.
Wanashika wananawiri.
Ndio, zinasaidia. Sasa wewe kupata Yani hata kama sio za kwako, lakini unapopata tu zinasaidia.
Ngozi inameremeta. Unapozishika mara kwa mara
Sasa hii kampuni inakufanya wewe ushike pesa kila wakati. Na pesa ni ulinzi, hata Biblia inasema jamani, pesa ni ulinzi. Kwanza inakupa furaha, si ndio? Usipokuwa na ukiwa huna pesa hata mawazo yanakuwa mengi.
Alafu inakupa tena nguvu ukiongea kwenye kundi la watu, watu
Sawa. Wanakuelewa. Hata kama ukiwa mkubwa lakini huna hela unaonekana mjinga. Si ndio? Kwa hiyo pesa ni ulinzi. Kwa hiyo sasa mimi kushika pesa, yaani kwa siku labda naweza nikapata labda ya kipimo watu 6 7, kupata 30,000 kwangu ni kawaida tu kwa kila siku, si ndio? Lakini bado maokoto ya reja reja naweza nikaingiza labda 50,000 60,000, unakuta kwa siku naingiza laki, ni kawaida tu kwangu yani. Yaani ni jambo la kawaida ambalo ni kawaida.
Kuna kitimoto hapo.
Kawaida tu.